Superstar kupitia Afrika Mashariki, kupitia Bongo Flava, lakini vile vile kupitia Afrika kiujumla, Diamondplatnumz, mmiliki pia wa record label ya WCB, ametoa neno kubwa sana ambalo huenda likawa ni chachu kubwa sana maendeleo ya kimziki kupitia hapa Tanzania. Mwanamuziki huyu ambaye anamiliki record label hiyo WCB ametambulisha mwanamuziki mpya Zuchu, lakini vile vile ametoa kama sehemu nyingine ama nafasi nyingine ya kuweza kumtambulisha mwanamuziki mpya. Diamondplatnumz mara nyingi tunamfahamu kama best promoter kupitia kazi zake za kimziki, na hii imekuwa sio tu kwenye ngoma zake, lakini vile imekuwa ni kwenye kazi za wasanii wake kupitia record label hiyo ya WCB. Kwa hiyo ni mara chache sana kuona kwamba Diamond amekuwa akifanya vibaya ama kuonekana kama Diamond amekuwa akifeli sana kwenye suala zima la kupromote. Ndio maana mafanikio ngoma zake zimekuwa ni za juu zaidi, mafanikio ngoma wasanii wake kupitia record label ya WCB pia yamekuwa ni mafanikio makubwa sana. Yote ni kazi ambazo zimekuwa ni nzuri zaidi, lakini vile jinsi ambavyo promotion imekuwa safi zaidi kwenye mtindo mzima, kwenye taaluma nzima ya muziki wa Bongo Flava kupitia record label ya WCB. So Diamondplatnumz katika jitihada zake za kila siku kupromote mwanamuziki wake mpya Zuchu kupitia record label ya WCB, jinsi ambavyo angeweza kumfanya mwanamuziki huyu aendelee kupanda chati kubwa zaidi ama kuendelea kumfanya mwanamuziki huyu asimame vizuri sana kwenye ngome muziki wa Bongo Flava. Kama unavyofahamu, muziki wa Bongo Flava ama muziki umekuwa na wanawake wachache sana ambao wamejaribu kuingia kwenye taswira hii ya muziki, na vile vile wachache hao pia ambao wameingia kwenye muziki ni wachache pia ambao wameonekana kufanikiwa, ama wachache ambao wamekuwa wakifika kwenye malengo makubwa sana ya muziki ambao ama matarajio ambao wamekuwa wakijiwekea kupitia muziki. So mkali wa muziki, mkali wa Bongo Flava, naweza nikamwita mkali kama promoter mkali kabisa ngoma, Diamondplatnumz akaamua kumtumia Zuchu kama kiwango kingine cha kuja kuleta tofauti kubwa sana ama kuja kuvunja zile maelezo ambazo watu walikuwa wanaamini kwamba mwanamke hafanyi poa sana kupitia muziki ama mwanamke hawezi kuhandle muziki vizuri sana. So Diamond kupitia kwa label WCB na mwanamuziki wake huyo mpya Zuchu amekuwa akimpromote zaidi kwenye hizi kazi zake mbili, Wana pamoja na Kwaru, zikiwa ni ngoma ambazo zote zinapatikana kwenye EP ya I Am Zuchu, ambayo hivi sasa ni moja EP ambayo imekuwa ina catch feelings za watu wengi sana. Hii ni EP ambayo hivi sasa ki weekly zaidi imekuwa ikitrend ikishikilia namba 1, alafu ukiona kabisa amepiga chini EP kali zaidi Tanzania, maalbum kali kama Afris album all the way kupitia kwa Konde Boy. So ni bonge moja la step ambalo Zuchu amekuwa kijana, naweza kusema ni speed kali sana ambayo Zuchu ameamua kujiandaa kupitia record label WCB na kuhakikisha kwamba ni kweli kabisa atafanya ukweli kupitia record label hiyo WCB. Kwa hiyo kupitia ngoma hizi mbili za Kwaru pamoja na Wana, Wana ikiwa ni ngoma ya kwanza kabisa aliyoitoa kupitia record label yake hiyo WCB, ama ngoma ya kwanza ambayo alitoa ama kujitambulisha kama Zuchu, alafu vile vile ukija ngoma ya Kwaru ikiwa ni ngoma ya pili. So far ngoma za hizi zote mbili ni ngoma ambazo zimefikisha millions of viewers na ni ngoma ambazo zimeendelea kubamba sana. Diamond aliamua kufanya promotion yake ya kidesign tofauti, kama tukizingatia sasa hivi imekuwa ni muda wa kuendelea kumpromote mwanamuziki wake huyu Zuchu. Aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni baada ya kutoa ofa kubwa sana, ambayo ofa hii ililenga zaidi kwamba mtu yote ambaye anaweza akafanya kama design yote sampling ya ngoma hizi mbili, either Wana pamoja na Kwaru, ama mtu anaweza akatengeneza cover ya ngoma hizi mbili alafu akifanya vizuri zaidi, kuna zawadi nyingi sana ambazo yeye anaweza akazipata. So hii ilikuwa ni video ambayo imesambaa sana kwa wasanii kupitia record label WCB. Zuchu akiliongelea hili swala, Diamondplatnumz pia akiliongelea hili swala. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond aliposti ile video ambayo Zuchu alikuwa anaongelea swala zima la mtu ambaye anaweza akafanya ngoma zake hizi mbili alafu akapata nafasi kubwa sana ya kuweza kuingia kwenye nafasi ya kupata zawadi kupitia record label hiyo WCB. So sambamba na hilo vile vile CEO Boss Diamondplatnumz akiwa kama the biggest promoter ambaye amekuwa akiendeleza tamaduni ya kupromote kazi za wasanii wake, aliandika hivi nikinukuu, naamini mtaani bado kuna vipaji vingi sana na jukumu letu ni kuendelea kunyinyanya. Akaendelea kusema kwamba kupitia akamtaga Roficho Zuchu, tumekuletea beats mbili, moja ni hashtag Wana, nyingine ni hashtag Kwaru. Hizo zote ni ngoma mbili ambazo Zuchu amezitoa kupitia EP yake ya I Am Zuchu. Akaendelea kusema kwamba tengeneza cover nyimbo hizo alafu kisha post na hashtag neno I am Zuchu ili tuone umahiri wako wa kuimba, licha ya tuone tu umahiri wako huo, lakini vile kutakuwa na wazawadi nono zaidi kama kushinda bilioni 1, lakini vile utapata nafasi ya kufanya interview maalum at Wasafi. Akaendelea na kusema utapata nafasi pia ya kusainiwa kama memba wa record label hiyo ya WCB. So haya ni maneno ya Diamondplatnumz aliyetoa.
Kwa kutoa kama jinsi ambavyo anaweza kapromote kazi yake ya msanii huyu ambaye anafahamika kama Zuchu. Hili ni jambo naweza nikasema ni 2 by 1 ambayo Diamond Platnumz ameilenga jinsi ambavyo amekuwa akiendelea kumpromote mwanamuziki wake huyu Zuchu. Kwa 2019 Diamond alitoa ahadi ya kutambulisha wanamuziki wawili, mmoja akiwa wa kike mwingine akiwa wa kiume kupitia record label WCB, ambao angekuja kuungana na kina Mbosso, Rayvanny, Lavalava na wasanii wengine kupitia record label hiyo WCB. Lakini kwa 2020 akamtambulisha mmoja tu ambaye ni Zuchu, ambaye huyu ni wa kike. Kwa so far kuna mwanamuziki mmoja wa kiume ambaye bado yuko behind the scene, ambaye bado hajatambulishwa kupitia record label hiyo WCB. Lakini Diamond ametoa ofa nyingine maalum kabisa ya kumtambulisha mwanamuziki mpya ama kumsaini mwanamuziki mpya ambaye huyu pia anaweza kuwa ni mwanamuziki wa tatu ambaye atasainiwa kupitia record label hiyo WCB. Diamond alitoa kama mfano tu, ama alitoa jinsi ambavyo mwanamuziki huyu anaweza kasainiwa. Alisema kwamba mwanamuziki ambaye anaweza katengeneza cover kali kabisa ya mojawapo ya ngoma, aidha inaweza ikawa ni Kwalu ama ni ngoma ya Wana, alafu akafanya vizuri sana kupiga kula, anaweza ikawa ni mwanamuziki ambaye atapata bahati ya kusainiwa kupitia record label hiyo WCB. Hii ni spidi moja kali sana ambayo Diamond amekuja naye kuipigilia msasa zaidi kwa mwanamuziki wake huyu mpya Zuchu, ikiwa inaonekana kwamba ameendelea kumpromote kazi zake, kuendelea kuhamasisha watu wengi sana kusikiliza hiyo ngoma, watu wengi sana kukariri mashairi, watu wengi sana kujifunza hiyo ngoma, alafu mwisho siku hii pia imetoa fursa nyingine kwa Watanzania wenye vipaji kuja chini na kuandika kwa kutengeneza beats kali zaidi, kutengeneza ngoma kali ambayo inapatikana kwenye hizi ngoma mbili, Wana pamoja na Kwaro. Ukiangalia kabisa ni tafsiri ambayo Diamond bado ameendelea kuwa na uchumi mkubwa sana, ukiendelea kusaidia vijana mbalimbali kupitia hapa Tanzania, mahususi zaidi vijana ambao wamekuwa na vipaji, vijana ambao wamekuwa na uthubutu fulani kwenye muziki, alafu wameshindwa tu jinsi ambavyo wanaweza wakatafuta jinsi ambavyo ya kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye muziki. So kama the legend ala kimuziki, kama record label WCB ambavyo amekuwa akiendelea kuiendesha, Diamond Platnumz ametoa nafasi ya bure kabisa ya kumsign mwanamuziki wake mpya kupitia record label WCB, ambaye yeye pia atakuwa anatoka fresh kabisa kutoka kwa mtaa na kumuingiza mtaani kupitia record label WCB, tena kwa kutumia ngoma kali ama jinsi ambavyo atafanya vitu vikali zaidi kupitia record label hiyo WCB. Mpaka sasa hii ni moja ya record label kubwa sana ambayo nikizungumzia mafanikio yake tunayaona kabisa. Ni mafanikio ambayo yamekuwa ni wazi sana. Ni story nyingi sana ambazo tumezisikia kupitia record label hii. Naweza nikakwambia moja story ni kwamba record label hii peke yake ni record label ambayo imekuwa ikiendelea kusikika zaidi kupitia hapa Tanzania kuliko record label zote ambazo umekuwa ukizifahamu kupitia hapa Tanzania. Lakini vile kupitia Afrika Mashariki ni record label ambayo imekuwa na wasanii wakali, wasanii wakubwa, ukimtoa Diamond utawafahamu kabisa, Lavalava, Mbosso pamoja na Rayvanny. Hao wamekuwa ni wasanii ambao wamekuwa wakiendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini vile vile First Lady wa record label WCB Queen Darleen naye pia akaamua kutoa neno lake la jinsi ambavyo amekuwa akiendelea kuonyesha love ya kutosha, support kwa mwanamuziki mpya ambaye amesainiwa kupitia record label hiyo WCB. Queen bwana yeye amesema kwamba anaamini zaidi Zuchu amekuwa ni mtu ambaye ana kipaji cha kitofauti sana. Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anafanya poa sana, amekuwa ni mtu ambaye ana mienendo safi sana kupitia muziki wake, na amekuwa ni mtu ambaye ana ile mashup kali sana kupitia muziki ya Bongo Flava. So yeye anachoona ni kwamba ama jinsi ambavyo amekuwa akitabiri ni kwamba Zuchu anaweza kawa baadaye anakuja kufunika zaidi kupitia muziki wa Afrika Mashariki, ama ni mwanamuziki ambaye atakuja kufikisha miles ndefu sana kupitia muziki wa Bongo Flava. Hii inaweza ikawa ni kweli kabisa kwa sababu boss wa Diamond Platnumz ni mtu ambaye tayari ameshafanya kweli jinsi ambavyo ameinua muziki wa Bongo Flava, jinsi ambavyo vile vile amekuwa akiendelea kuinua vijana wengi sana kupitia muziki huu wa Bongo Flava. So hii ni moja issue ambayo tunaweza nikasema kabisa wasanii wengi mbalimbali kupitia Tanzania ambao wanamiliki record label ama wale ambao pia wamekuwa hawamiliki record label, unaweza kufuata mfano mzuri sana wa jinsi ambavyo Diamond pamoja na wasanii wake kupitia record label WCB wamekuwa wanafanya kusapotiana, kutiana moyo, jinsi ambavyo wanafanya kila siku ili mradi tu kazi zao ziendelee kuwa hewani zaidi ama kazi zao ziendelee kuwa the top of it. Kuna record label ambazo unaona wanamuziki wenyewe kwa wenyewe wamekuwa na ugomvi, wanamuziki wenyewe kwa wenyewe wamekuwa na chuki na issue zingine kama hizo, lakini inawezekana ni tofauti zaidi kupitia record label ya WCB. Japokuwa ni kweli hao nao ni binadamu, kuna maisha ambayo wamekuwa wakiyapitia, lakini nyuma pazia wamekuwa hawavileti hivyo vitu tena mbele ya pazia, na hii imekuwa ni issue ambayo inawapa nguvu kubwa sana kufanya poa kupitia muziki wao, ama vile kuwapa nguvu kubwa sana kuendelea kusonga na kufanya poa sana kupitia record label hiyo WCB. Ama kweli record label WCB ni record ambayo mwanamuziki yoyote kupitia Tanzania akipata nafasi ya kusainia kupitia record label hiyo, basi amepata nafasi kubwa sana, mabonge moja la shavu Kutoka kimaisha kimziki, na huenda asipoitumia poa zaidi nafasi kama hii anaweza akapotea zaidi. Maana watu wengi wanaamini kwamba WCB ni moja ya collab ambayo imekuwa ni nyota ya kuendelea kuongeza wasanii wengi sana, na kila msanii ambaye ataingia kupitia record label hiyo, basi hakika yeye pia atang'aa zaidi na kufanya poa kimziki na kuendelea kupeta zaidi kupitia mziki wa hapa Bongo Flava. Nini maoni yako juu ile ambalo Diamond Platnumz ameifanya, jinsi ya njia ambayo ameitumia kumpromote mwanamuziki wake huyu mpya? Mara kwanza alitumia kwa kutumia video calls ambazo Zuchu alikuwa anazitumia kupitia Insta Live ambazo alikuwa anazifanya na kuonyesha jinsi ambavyo alikuwa anasapotiwa na wanamuziki mbalimbali, fan base, lakini vile na watu maarufu mbalimbali. Lakini this time Diamond amekuja na kitu kipya zaidi, yani kutengeneza cover, lakini cover ambayo watu watakuwa wanajitengeneza itakuwa ni cover ambayo ina vitu vikubwa sana, ama cover hii pia inaweza ikawa ni sehemu ya kubadili kabisa maisha mtu ambaye atafanya poa zaidi, licha ya kushinda bilioni 1, lakini vile ametoa ofa kubwa zaidi ya kumsaini mwanamuziki mpya kupitia record label yake hiyo ya WCB. So haya ndio ambayo Diamond Platnumz ameyafanya. Unaweza kudondosha comment yako, lakini vile usisahau kufanya kila kitu cha msingi zaidi ili endelee kupata zile story kali zote kupitia YouTube channel yako hiyo Planta Media, ni kusubscribe na gonga kengele, alafu kila kitu na trending zote story kali zinakuwa zikiendelea kupeta hapa hapa kupitia YouTube channel yako hiyo Planta Media, ukiwa nami your girl Tupi, ambaye kila siku nakupa zile story kali na kem kem ndani ya YouTube channel yako hiyo Planta Media.